Baada ya kufanyika ibada ya kumbukizi ya mwaka mmoja tangu alipofariki hayati Edward Ngoyai Lowassa, hatimaye watu mbalimbali, viongozi pamoja na wananchi wamekusanyika nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa ajili ya kumbukizi hiyo, ambapo kama ilivyo kawaida watu wa jamii hii wanaandaa chakula maalum kwa ajili ya watu ambao wamehudhuria katika shughuli hiyo, ambapo kwa mujibu wa kiongozi wa kamati hiyo ameeleza kwamba wameweza kuchinja ng'ombe 30 pamoja na mbuzi 20 kama ilivyo desturi ya jamii hii. Na kama tunavyofahamu, siku ile ambapo alipokuwa akizikwa zilichinjwa ng'ombe nyingi sana, na leo kutokana na jamii hii ya Kimasai, pale wanapokuwa na shughuli huwa wanaandaa nyama. Tazungumza naye aweze kutuambia ni ng'ombe wangapi wamechinjwa kutokana na idadi ya watu ambao watafika hii leo.
Mimi naitwa Diwani Kimai, ni mjumbe kwenye kamati ya maandalizi ya kumbukizi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Leo ni mwaka mmoja, imetimia mwaka mmoja kuanzia atutoke mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa. Leo ndio tunakumbuka na tunakumbuka kwa sherehe kubwa.
Okay, hapa maandalizi ya ng'ombe ni mangapi? Kwa sababu tumeona kama jamii ya Kimasai wanapokuwa na shughuli lazima wachinje ng'ombe.
Ni kweli, bahati nzuri na mimi niko kwenye hizo kamati. Ng'ombe iliyoandaliwa ni ng'ombe 30 ambayo imechinjwa na unaona nyama zote hizo, lakini pia na mbuzi 20. Kuku sijui idadi, lakini mimi naijua idadi ya mbuzi na ng'ombe. Ndio.
Ni watu wangapi wamefika? Kwa sababu tunafahamu Fred Lowassa ni mbunge wa jimbo hili na kuna watu wengi pia wanakuja kwa ajili ya shughuli hii ya kusherehekea yale mazuri ambayo hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyafanya.
Asante sana. Sisi tulikuwa tunatarajia watu 4,000, 5,000 ndio wafike, ndio viti ambaye imeletwa kwa ajili ya sherehe hii. Lakini kwa ushawishi wa mbunge aliyeko madarakani, kwa sababu mtoto wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ni mbunge wa jimbo la Monduli kama unapojua. Kwa hiyo wananchi wote wamemiminika, wapiga kura wengi, mamia kwa mamia. Naamini kwamba zaidi ya watu 10,000 tayari wameshaingia kwenye boma hii.
Asante sana.
Asante sana.